Je, mtazamaji wa MJ Media Group, nina swali kwako leo. Ukiambiwa na mtu yeyote neno asante, huwa unaitafakari na kujiuliza kwa nini amesema asante? Leo natamani tuzungumze mimi na wewe kuhusu neno asante. Neno asante ni neno linalotumika na watu wengi katika jamii tunazoishi, ofisi tunazofanya kazi kila siku. Lakini nataka nikuambie, si kila neno asante linatoka moyoni, ndugu yangu, hasa kwa yule mtu ambaye hapendi unachokifanya au mtu uliyemkosea, halafu ukaonesha kama kumdharau. Asante ni neno la shukrani katika hali ya kawaida. Asante ni neno la shukrani katika hali ya kawaida kwenye maisha. Chukua hii, unaweza msaidia mtu kwa tabu sana, akajua kweli hapo umejipapasa kwa hali na mali, na akaja na neno asante, lakini nyuma yake anakuombea mabaya. Wewe unafarijika na namna ya utoaji wa shukrani zake, na wewe pia ukachukulia na furahishwa na msaada wako. Tuwakumbushe wale tutakaowaachia urithi, yaani vizazi vyetu, kuhusu neno asante. Wasifarijike na neno hilo katika maisha yao, bali watazame nyakati, eneo wanalopewa hilo neno. Jifunze kutambua neno asante kwa Muumba wetu, kwa yale anayokutendea katika maisha yako, na sio mwanadamu. Mwanadamu atampatia heshima, ila ni kwa wale baada ya kuambia asante akawageuzia kisogo, unageuka kuwa mada ya kuzungumzwa katika kijiwe, na kila mmoja atachukua akieleza la kwake kukuhusu wewe, ili mradi aonekane yupo upande wa yule aliyeanzisha mada, lakini moyo wake unajua ya kuwa wewe unayezungumzwa hauna hatia. Haya ndiyo maisha tunayoyaishi sisi wanadamu. Chukua hii mtu wangu, jitahidi kusema asante ya moyoni na usifanye kwa kumfurahisha mtu. Haya ni maisha tunaishi na kuishi na ndugu yangu. Asante kwa kuichagua MJ Media Group. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kwa ndugu, jamaa na marafiki. Leo naomba ukomenti neno ambalo unatamani tulidadavue kwa wakati ujao.